Mzee kuacha mziki wa taarabu imeleta impact gani kwenye mziki?
Kavuruga,
Kavuruga vitu gani? Niambie kitu gani ambacho kimeharibika?
karibu, kuna mifumo kaiharibu. Yaani Mzee Yusuph kaharibu mifumo mingi sana ya mziki. Siwezi kuwa mnafiki, labda niongee ukweli, siwezi kuwa mnafiki.
Jiachie, jiachie.
Mzee Yusuph kaharibu mziki mzima, tunaanza upya. Hakuna mwanamuziki aliyekuwa anaweza to be compared with Mzee Yusuph. Yaani hakukuwa na mwanamuziki huyo ambaye anaweza kujicompare na Mzee Noyo kibiashara. Mzee aliharibu biashara yote ya muziki wa taarabu alivyoacha. Karibu na wanamuziki hawakujitambua, wakaona hii nafasi yetu, kumbe wanajidanganya, wakawa wanafanya fanya vitu havieleweki. Lakini mimi kwa sababu nilikaa naye nikajua mimi naurudisha mziki kwa nafasi nyingine.
Kwa hiyo nataka niambie njia zote, mifumo yote utaitengeneza vizuri.
Mimi naitengeneza. Mzee kwanza aliharibu muziki, aliharibu mifumo ya muziki wa taarabu yote. Yaani tu sio wanafiki bwana. Mimi siwezi kuwa mnafiki. Boy, me I'm just, yani naongea kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nikiongea kwenye moyo wangu. Mimi naongea ukweli. Truth. Honestly, mzee ameharibu mfumo wa muziki wa taarabu kibiashara. Kabaki, unajua jamaa alibaki yeye, alisimama yeye. Sisi tuna hang, tunajua. Yaani kama ametengeneza ule mziki wa modern taarabu. Sizungumzii taarabu kwa ujumla. Nazungumzia hii modern taarabu mzee ambaye alikuja kuifanya. Lakini end of the line
Umeshawahi kukaa siku moja kuwaza, kufikiri, kutamani hata kumshawishi mzee akarudi basi hata kwa muongo mmoja hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Niambie Amigo, kwa sababu gani? Tuzungumzie first class, sio modern taarabu. Ufanyaji wake kazi inakuwaje?
mkubwa sana. Aliniita meneja wa Dar Live anaitwa KP. Aliniambia, kaka, nyinyi ni binadamu au ni majini? Nikamwambia sisi binadamu wa kawaida kama wewe ulivyo, una mifupa, damu inatembea, kila kitu. Mbona mnafanya mziki mkubwa ambao bendi nyingi zimepita hapa za taarabu, asiyefanya mziki huu? Nikamwambia kaka, kila kitu kina wakati, lazima ukisome. Bas mi bendi yangu inasoma ramani ya maisha ya mziki ulivyo Tanzania. Mi sikurupuki babu, mi mdogo, sina hela, sina tajiri. Mi matajiri zangu magazeti, TV online,
Media zote.
blogs, media kwa ujumla ndo mabosi wanaonifanya mimi Amigo nifanye kitu kizuri kila siku. Mimi taarabu nayoifanya hapa na nilichokifanya hapa leo, natamani hata kulia. Hakuna bendi ambayo imeweza kufanya show kubwa ya taarabu kwa kupiga mziki mkubwa mpaka Wakongo wenyewe Malaika Band walituita hivyo, wanasema nyie mnapiga au mnafanya nini? Kwa nini msibe mziki mwingine? Kwa hiyo mimi I'm so proud of this. Yaani namshukuru Mungu kwanza hilo.
Naomba nijue hili hapa. Wakati Singeli haijaanza, mziki wa taarabu uliteka nafasi kubwa sana mtaani. Sawa? Unaamini kwamba mziki wa Singeli umeharibu pia kwa namna moja ama nyingine umeharibu mfumo wa taarabu? Kwa sababu Singeli ilianzia kwenye taarabu, unajua. Wakaja wakaiformulate, wakaileta kidogo kidogo kidogo, wakaisogeza mpaka ikawa hii Singeli yao. Unaamini kwamba imevuruga nani na imechukua nafasi kidogo ya taarabu?
Singeli taarabu ndio mama yake ndio baba yake. Singeli taarabu ndio mama yake ndio baba yake. Singeli haiwezi kuharibu sisi mziki wetu.
Lakini siku hizi kwenye maharusi watu wanataka singeli, watu wanataka wasikie singeli. Yaani mtu akipigwa singeli watu ndio wanakuwa na vibe.
Sijajua harusi gani hiyo.
Tunaona mitaani watu kidogo tunataka singeli, tunataka singeli.
Hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo kwa upande wako unasema kwamba singeli haijachukua nafasi ya taarabu.
Singeli imechukua nafasi ya Bongo Flava. Na muda si mrefu Bongo Flava inapotea. Taarabu haiwezi kupotea ever and always. Mziki ambao umesimama, yani ambao umeimbwa na watu wakubwa, wameutengeneza brand yake ya taarabu, huwezi kufananisha na brand ya Bongo Flava. Never and always. Singeli imechukua nafasi ya Bongo Flava, sio taarabu. Taarabu ndio mama na baba wa Singeli. Bongo Flava sio baba na mama wa Singeli. Bongo Flava imekuja tu, mimi sijui imetokea wapi. Marekani huko, si wapi imetokea huko.
Singeli ni mziki ambao babake ni sisi taarabu na mamake ni sisi taarabu. Singeli imechukua nafasi ya Bongo Flava, sio taarabu. Taarabu haiwezi kuchukuliwa na nafasi ya mziki aina yoyote, never. Mpaka wewe unakufa, vizazi vyako vinakuja, vizazi vingine na vizazi vitakavyokuja vitapotea miziki yote, taarabu iko pale pale.
Nataka nikuhamishe kidogo, sawa? Nataka uniambie kwa upande wako unaizungumziaje issue ya Diamond baada ya kufungiwa na Basata? Kabla hajafunguliwa akajitangaza kufunguliwa, alafu akajifungulia. Na baadaye Basata wakaja kukaa na competition kidogo, wakaja wakamfungulia. Mbona cheka? Kwa upande wako hii unaionaje? Imekaaje?
Mimi Nasibu ni mimi ni mmoja wa ma-inspire wake ambaye napenda maendeleo yake ya kila anachokifanya. Nikikwambia mimi moja ya sababu ya kuanzisha First Class ni Diamond Platnumz. Juhudi, nguvu, maarifa, akili alizozitumia, akatumia moyo wake kupambana, akafika, akaanzisha kitu lebo kubwa WCB. Sawa? Sasa hivi ana Wasafi Festival. Mwenyezi Mungu ambariki na amsimamie. Lakini end of the game, mimi sitaki kuzungumzia masuala hayo yaliyokuwepo, ila mimi ni mmoja wa washabiki wa Diamond kwenye maendeleo yake. Sio shabiki wa mziki wake, ni shabiki wa maendeleo yake. Na ndio maana hata kuna interview moja nilifanya kwenye station moja kubwa hapa Tanzania, nilisema mimi ndo Diamond wa huu muziki wa taarabu. Kwa nini? Kwa sababu yule jamaa anatumia akili na nguvu na maarifa mengi na pesa na vyovyote anavyoweza ili afike Tanzania isimame katika mziki. Lakini haya mengine yanayotokea sijui kuna vigezo gani vinatumika na sitaki kuvijua. Namuomba Mungu afanye wepesi sanaa yetu iunganike kwa pamoja, wasanii, serikali na chama iko hiyo Baraza la Sanaa Tanzania. Watuite tuambie tu, lakini sio kutufungia kama hivi. Tayari kuna vitu vingi tunavifanya vikubwa. Kwa hiyo mimi nasema, mimi namuombea kila laheri Diamond Platnumz. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mazito anamkuta, japo kila mmoja ana mfumo wa mziki wake kutengeneza ili mradi watoto wale. Diamond ana watoto sio wawili sio watatu, mimi na watoto wanne na mke, wananiangalia mimi, lazima nitumie akili ili mradi mziki wangu nipate hela. Ndo Diamond anachokifanya, watoto wasome, waishi vizuri, mama yake, baba au kama yupo na wengine wengine wamtegemee. Kwa hiyo hivi vitu vinavyotokea vingine muda mwingine tuviache tu, tuombe Mungu tufanyie wepesi, mambo yakae sawa basi.
Amigo, shukrani sana kwa time yako.
Peace.
Bana, time yetu na Amigo imemalizika kwa style hiyo hapo. Mimi naitwa Infinite Money Snashi. Hii ni Global TV. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, please make sure una subscribe ili kuwa mwanajamii wa Global TV. Special thanks kwa jamaa yangu behind the camera, Boy Perfect. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.